Miaka miwili iliyopita, mfanyi biashara wa kwanza mweusi nchini Afrika Kusini wa biashara ya mvinyo Ntsiki Biyela aliangalia na kushuhudia ukame mbaya ambao ulikausha mashamba ya zabibu kote huko Western Cape. Baada ya kunusurika na janga hilo la ukame, biashara ndogo ya Biyela Aslina Wines ilifufuka na hivyo ilitarajiwa kukua vizuri mwaka huu mpaka pale janga la virusi vipya vya korona lilipoingia na kutishia vibaya mavuno wakati uuzaji wa nje ya nchi ulivurugika katika kipindi cha wiki 9 cha masharti makali ya kufunga shughuli mbalimbali nchini humo.
When I look at last year, we had actually forecast on, we only did, we did about 70% last year on our export.
Unapoangalia mwaka uliopita, kwa kweli hali ya hewa ilivyokuwa, tulifanikiwa kupata kiasi cha asilimia 70 katika mauzo yetu ya nje, na halafu mwaka huu, kama nilivyosema, unapoangalia mauzo yetu ya nje kwa nchi zote, hivi sasa tumeuza kama asilimia 10 tu katika misingi ya ukuaji wa jumla na mauzo ya ndani.
And then this year, as I said, when we look at the total export for all our countries, currently we've just done about 10% the whole board, including the local sales. So we need to push to get that at least another 30, 40, another 30% to get to our 40% that we budgeted.
Kwa hiyo tunahitaji msukumo wa kupata walau asilimia nyingine 30 ili tuweze kupata asilimia yetu 40 ambayo tuliweka katika bajeti.
Matatizo yanayoikabili Aslina Wines ni mapambano mapana ambayo moja wa wazalishaji wakubwa wa mvinyo kati ya 10 duniani wanakabiliana nayo. Kwa mujibu ya sekta ya uzalishaji mvinyo nchini Afrika Kusini, Vinpro, huenda si rahisi kujipatia kipato cha takriban dola milioni 72, ikiwa ni mapato ya moja kwa moja ambayo yamepoteza wakati shughuli zilipofungwa, huku mauzo ya nje yakiwa na hasara pekee ya kiwango cha randi milioni 200 kwa wiki. Rico Basson ni mkurugenzi mtendaji wa Vinpro, anaelezea zaidi.
There are very few businesses that can last without cash flow for so long.
Kuna biashara chache ambazo zinaweza kudumu bila ya fedha kwa muda.
So to your point, unfortunately, there has been huge pressure financially, and the modeling that we've done with various independent companies show us.
Kwa hiyo bahati mbaya kuna shinikizo kubwa la kifedha, na tumeangalia biashara binafsi mbalimbali ambazo zilituonyesha kwamba kutakuwa na mabadiliko ya muundo.
Biyela na biashara yake ya Aslina Wines ni moja ya biashara za watu weusi ambazo zimeingia katika biashara ya asili ambayo kwa kawaida ilikuwa inashikiliwa na matajiri wazungu ambao ni wamiliki wa mashamba waliokuwa wakiifanya biashara hiyo nchini Afrika Kusini tangu ilipoanza mara ya kwanza kuzalisha mvinyo mwaka 1659. Aslina Wines, jina ambalo Biyela ameipa kampuni yake, ni kumkumbuka marehemu bibi yake ambaye alimlea alipokuwa mdogo katika kijiji cha Kwavudhela kwenye eneo la mashariki la Pwani. Alianzisha kampuni hii mwaka 2016 na kuuza takriban chupa 36,000 za mvinyo kwa mwaka, hasa kwa Marekani, Japan na Uholanzi. Sekta hii ikiwa katika hali mbaya sana, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa wiki hii alilegeza masharti ya kufunga shughuli kwa kiwango cha 3 kuanzia Juni mosi. Aliruhusu mauzo ya pombe kwa ajili ya matumizi ya majumbani kwa muda maalum katika wiki. Khadija Riami, VOA, Washington.